Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Kurumba Babas na hizi ni update kutokea mahakamani leo hii ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Kesi mpya kabisa hii ni kesi ya uhujumu uchumi nambari 4 mwaka 2022. Ndio usajili wa kesi hii uliopewa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ikiwa ni kesi ya Jamhuri dhidi ya Leonard Misalaba Samiike. Kesi hii imefunguliwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu Mheshimiwa Biton Mwakisu na imesomwa kwa mara ya kwanza. Na kesi hii ina mashtaka mawili, ambapo shtaka la kwanza ni kujifanya afisa TAKUKURU na shtaka la pili ni kujitambulisha kuwa yeye ni afisa TAKUKURU, mtuhumiwa huyu ambaye anafahamika kwa jina la Leonard Misalaba Samiike. Kwenye maelezo ya kosa yanaelezwa kwamba tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022 mtuhumiwa Leonard alijitambulisha kwa mtu anaitwa Gwaire Marero Masinde kwamba yeye ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika ofisi zilizopo Arusha na ameajiriwa kama karani wa ofisi hiyo, jambo ambalo alijua kwamba sio kweli. Katika maelezo ya ziada inaelezwa kwamba tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022 ikiwa ni siku ya Jumamosi, mtuhumiwa huyo alienda na dada anayefahamika kwa jina la Zairafa Omari Swalehe katika ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Arusha kwa lengo la kumpatia ajira. Alipofika pale akajitambulisha kwa maafisa. Alipoulizwa kuhusiana na vitambulisho vyake baada ya kudai kwamba anafanya kazi katika ofisi hizo, akaamua kukimbia. Wakati anakimbia, maafisa hao wa TAKUKURU walimuwahi na kumkamata. Baada ya kusomewa maelezo hayo, mtuhumiwa amekana makosa yote mawili na amerudishwa rumande hadi tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Shauri hili kuja tena hapa kwa ajili ya kusomewa hoja za awali kwa kuwa uchunguzi wa shauri hili umeshakamilika. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.